Haya, kama kuna mwingine ana swali, ana maoni, ana chochote, ili kama tumemaliza tumalize, ili sisi tuweze mwende kuendelea, mwende mka-upload. Kwa upload ni wazee wa upload. Lakini kama kuna mtu ana swali, uliza mama. Sasa mimi sio majibu yote ninayo. Mwananchi kwa maswali wewe.
BabaLevo, tangu kumetokea hiyo mgogoro kati ya Shilole na mumewe Uchebe, umekuwa kama yani umekuwa upande sana wa Shilole na unaonekana kumpanda Uchebe.
Ongeza sauti.
Uchebe ameshawahi kukutafuta tangu kipindi hicho?
Ngoja nikwambie hilo swali ni jepesi sana. Ni kweli kabisa, tangu mgogoro ambao umetokea mimi nimekuwa niko upande wa Shilole. Na nimekaa upande wa Shilole kwa sababu ndio upande ambao ulikuwa unaumizwa. Kwa sababu I know mimi niko na Shilole kila siku, I know najua kinachoendelea ndani. So, na mimi niseme wazi, nasema mbele ya Shilole hapa, kwa muda mrefu sana tumekuwa na mgogoro mimi na Shilole kuhakikisha haachani na mme wake. Yametokea mambo mengi sana ambayo yeye alikuwa anaona sasa imefikia hatua anakuja BabaLevo, mimi naona sasa mimi basi kama ni ndoa imeisha imeisha. Nikamwambia haiwezi kuisha, tulia. Sisi tulihangaika kwa kipindi kirefu kuhakikisha tunampata mtu ambaye atafunga naye ndoa ili aishi ndani ya ndoa. Lakini kumbuka sisi tulikuwa tunazurura zurura tu mitaani huko nyuma. Tumepata mtu, ndoa ni heshima na kila kitu. Nilivyoona dada yangu ameolewa, mimi nikasikia raha sana. Nilishangilia sana. Tulipata mahela, wasanii walikuja pale, tulipata mahela tukaenjoy. So sikuwa tayari kuona anaachana na mme wake. Lakini imefikia hatua mtu mpaka anakushambulia na kuambia BabaLevo, naona unipendi, unataka nife, watoto wangu wataishije na kila kitu. So tukakubaliana ndani ya kikao cha ndani kwamba sasa unaachana na nani? Na mzee. Kwa tukatoka ndani na kauli moja kwamba biashara imefanya nini? Imekwisha. That why ndio maana tulisimama kwenye msimamo wetu ambao wa ndani. Tulisimama kwenye msimamo wetu wa ndani. Baada ya kuonekana tumeshindwana ndani, kusuluhishana ndani vimeisha. Bora mambo yaishe. Na this time namuona Shilole yuko happy, ana enjoy, ana furaha, ana hapigwi, au sababu. Na yuko anafanya research kuweza kupata mtu ambaye wanaweza kuendana naye. Umeona bana? Ameshapata ugonjwa kwa kucheka cheka, naona ni bora apate mtu. Alikuwa na nilimsema mara ya kwanza kwamba alikuwa na alijitafutia mwenyewe bondia akampiga akampasua. Sasa tunamtafutia fundi cherehani ili amshone. Sasa
Katika hiyo solution mlicheki pia na wazazi, kwa sababu pia
wazazi wote walikuja mpaka polisi naye ni nini? Tuenda wazazi.
Mimi natokea Diesel. Swali langu kwa naitwa Dini.
Unaitwa nani naye Dizim? Alima Dizim. Dizim online. Sogea mbali na speaker kidogo mtoto, uko vizuri.
Okay, swali langu liko hivi, katika watu ambao wanaonekana watapata aibu kubwa sana ni wewe BabaLevo.
Yeah.
Pale ambapo Shilole na Uchebe watarudiana kwa sababu
Tulia. Tulia, mtu aulize swali.
nini Shilole kule umerudiana na maex wangapi?
Mpe mtu nafasi, mwache mtu aulize. Uliza mama.
Okay. Katika watu ambao wanaonekana watapata aibu kubwa sana ni wewe BabaLevo kwa sababu kama Shilole na Uchebe watakuja nisikilize basi. Watu ambao watapata aibu kubwa sana ni wewe hapo, kwa jinsi ambavyo macho ya watu yanavyoonekana ama kwenye mitandao jinsi ambavyo tunaona. Kutokana na Shilole bado yupo na Uchebe bado yupo. Tunataka kujua umejipangaje kwenye hilo, kwenye aibu ambayo itakuja itakukuta siku si nyingi.
Mimi nikwambie tu wazi. Simama na Shilole sio kwa kubahatisha. Nimesimama na Shilole kwa sababu ni rafiki yangu. Ikitokea Shilole akarudiana na mme wake, sasa mimi napata aibu gani?
Unaongea sana.
Mimi napata aibu gani sasa? Mtu amerudiana na mume wake, mimi ndo nipate aibu? Kwa nini? Mimi sipate aibu yoyote. Wakirudiana na mume wake, tunaendelea kula bata, tunaenjoy, tunaendelea kula hapa kwa shishi na kujigaragaza. Au sio bana? Sasa mimi napata aibu gani?
Kwa sababu umemaliza maneno sana, yani umeongea sana BabaLevo.
Yaani Shilole nimeongea kuhusu nini? Sasa shika mic, mpeni mic. Naomba uniambie maneno hayo umesema nimeongea maneno mengi sana. Yapi ambayo nimeyabadilisha?
Sasa hapa hatupo kwenye kubishana, lakini ukweli ngoja.
Sema ngoja, usiongee mafumbo. Umepewa mic, unayo wewe mwenyewe. Ongea hayo maneno ambayo unayaona nimeyabadilisha mimi yataniletea aibu. La kwanza.
Yaani siko hapa kwa ajili ya kuanza kuorodhesha tena maneno ambayo wewe uliyaongea, lakini ukweli ndo umeongea Baba Levo.
Sasa huko basi sijaongea chochote huko, na ni edit. TV zimeniedit, sijaongea lolote. Online TV wameniedit, sijaongea chochote. Unajua kamejaribu kuuliza swali zuri lakini hakana uwezo wa kulitetea. Ukweli ni kwamba kama Shilole akirudiana na mme wake Uchebe, kwangu mimi haina madhara yoyote kwa sababu amerudiana na mme wake, wamependana, wamesameheana, wamerudi. Au sio bwana? So mimi kila siku nakaa na Shilole, wala haitanidhuru mimi kwa chochote kwa sababu mimi silali na Shilole, sifanyi chochote. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Ipo siku Shilole alishawahi kunitegaga mimi mpaka chumbani, amevaa mavimini, yeye ananicheka, nikasema Mungu wangu nakufa. Lakini sikufanya naye chochote, nilimfunika akalala zake.
Kwa hapa naomba tutambulishe leo kwa mara ya kwanza.
Mke wangu mimi nani sasa?
Mke wako yuko hapa.
Mimi sijaoa.
Basi mama watoto.
Yani that is the mistake. Mimi sijaoa bado. Na cha msingi na cha muhimu ni kwamba soon nitaoa. Nitaoa, lakini kusema nimtambulishe mke wangu na nini, kwanza hichi kikao kihusiana na mambo ya mke wangu. Hii ni siku ya ku premiere video. So kwa upande wangu mimi it's not big deal. Mimi mke wangu niko naye na hatuna matatizo yoyote, tuna enjoy.